Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga kwa kipindi cha kuanzia tarehe 26 mwezi wa 7 2023 hadi tarehe 22 wa 8 2023 limefanya misako na doria katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Shinyanga na kufanikiwa kukamata mali na vielelezo mbalimbali kama ifuatavyo. Tumekamata jumla ya lita 603 za mafuta aina ya diesel katika maeneo tofauti ya mradi wa reli wa mwendokasi yani SGR. Pia tumefanikiwa kukamata mawe yenye madini ya dhahabu yenye uzito wa gramu 6753.4 na yenye thamani ya shilingi bilioni 9.2 katika mradi wa machimbo ya dhahabu wa Bulyanhulu. Lakini pia tumekamata kaboni yenye mchanga wenye madini yadhaniwayo kuwa ni dhahabu yenye uzito wa kilogramu 261 ambayo thamani yake bado haijajulikana katika maeneo ya Manzese huko Kahama. Aidha, katika misako hiyo tumefanikiwa kukamata bunduki moja aina ya rifle yenye namba 2 mkwaju 49 PF 78 701 ambayo ilikuwa inatumika katika shughuli za ulinzi bila kibali. Pia tumekamata madawa ya kulevya aina ya bangi yenye uzito wa kilogramu 71, seti moja ya kompyuta pamoja na paketi 120 za vipodozi vinavyoaminika kuwa na sumu. Jumla ya watuhumiwa 31 wanashikiliwa katika vituo mbalimbali vya polisi kuhusiana na makosa hayo na wengine wamepewa dhamana huku wakisubiri kufikishwa mahakamani. Jumla ya makosa 4017 yalikamatwa kwa mchanganuo ufuatao. Magari 3084 yalikamatwa kwa makosa mbalimbali kama ifuatavyo: kutokuwa na leseni 7, kutokuwa na bima makosa 179, mwendokasi 637, kuzidisha abiria 422 na makosa mengine madogo madogo ni 588. Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga linapenda kuwaasa wananchi wote kwa ujumla kufuata sheria za nchi na pia kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi ili kudumisha amani na utulivu.